Ni Jumatatu nyingine, Oktoba 8 mwaka 2018. Karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Watu 22 wameuawa na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa katika eneo la Masisi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mashambulizi yaliyohusisha bunduki, mapanga, shoka na visu Jumapili usiku. Mbunge wa Kivu Kaskazini Shebishimbo Rubuga Jean Bosco amelaani vikali mashambulizi hayo yaliyofanywa na watu wenye silaha ambao hawakuweza kutambulika mara moja. Serikali kwa upande wake inasema uchunguzi wa makini unafanyika kufahamu nani ametekeleza mauaji hayo katika eneo la Rubaya Masisi ambalo lina shughuli nyingi za uchimbaji madini na ufugaji wa ng'ombe. Jimbo la Kivu Kaskazini limekuwa katika machafuko ya kivita kwa zaidi ya miaka 20 hadi sasa. Na wakati Rais Donald Trump anaendelea kusherehekea ushindi wake mkubwa wiki iliyopita na wa kuapishwa kwa Brett Kavanaugh kuwa jaji wa tisa katika mahakama kuu ya Marekani, viongozi wa vyama viwili vikuu Republican na Democrat wanatumia tukio hili kuwahamasisha wafuasi wao kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi ujao. Abdu Shakur Abud anaripoti kwamba maandamano na mikutano yenye hamasa ya kampeni yanatarajiwa mnamo wiki 4 zijazo kabla ya uchaguzi wa Novemba.
Maandamano na malalamiko yaliyotokea wakati wa wiki mbili za kikao cha kuidhinishwa kwa Brett Kavanaugh yanatarajiwa kuendelea na kuwahamasisha wapiga kura kwa pande zote mnamo wiki 4 zijazo. Wa Republican wakiongozwa na Rais Donald Trump ambaye katika mkutano wake wa kwanza baada ya kuapishwa kwa Kavanaugh alieleza matumaini ya ushindi.
The only reason to vote Democrat is if you're tired of winning.
Sababu pekee ya mtu kuwapigia kura wa Democrat ni kuwa amechoka ushindi.
Tired of winning. We want to win, win, win.
Sisi tunataka kushinda, kushinda, kushinda.
Wademokrats kwa upande wao wana ujumbe ulio wazi kabisa uliotolewa na mkuu wa wachache katika baraza la Senate Chuck Schumer.
So to Americans, the so many millions
Kwa Wamarekani ambao mamilioni na mamilioni waliochukizwa na kilichotendeka hapa, kuna jibu moja peke yake: piga kura. Ikiwa unaamini ni lazima kwa mahakama kuu kulinda haki za wanawake, piga kura.
Ujumbe huo hasa umewafikia wanawake kote nchini waliokasirishwa na kwamba ushahidi wa Profesa Christian Ford juu ya kudhalilishwa kingono na Kavanaugh haukutiliwa maanani na Warepublican, na wameahidi kujitokeza kwa wingi kuongoza kampeni na kupiga kura. Tayari kuna idadi kubwa kabisa wanawake wanaogombea viti vya bunge katika uchaguzi wa katikati ya mhula hapo Novemba 6 kuliko wakati wowote wa historia hapa Marekani. Kuna zaidi ya wanawake 200 wanaogombania viti katika bunge la taifa. Wa Republicans kwa upande wao, kulingana na uchunguzi wa maoni, wamehamasishwa na matokeo hayo, kama anavyosisitiza mkuu wa baraza la Senate Mitch McConnell.
No way anything we did would satisfy. Our base is fired up.
Wapiga kura wetu wamehamasika.
We finally discovered the one thing that would fire up the Republican base, and we didn't think of it, and the other side did it.
Hatimaye tumegundua kwamba kitu kimoja kilichohamasisha wa Republican ni kile wa Democrats walichofanya.
Wachambuzi, wanasiasa wenye msimamo wastani na hata majaji wengine wa mahakama kuu wameeleza wasiwasi juu ya jinsi taifa hili lilivyogawika. Na jaji wa mahakama kuu Ellen Kagan ameonya kwamba kuna hatari juu ya jinsi watu watakavyochukulia uhalali na nguvu za mahakama hiyo, na kuomba wasichukulie jinsi wanavyoona mgawanyiko katika vyombo vya kisiasa. Hii ni kwamba Kavanaugh hivi sasa anakwenda kuimarisha wingi wa hafidhina katika mahakama kuu hiyo inayotarajiwa kawaida kusimama juu ya misimamo ya kisiasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na kumekuwepo na ghasia za hapa na pale katika majimbo yanayozungumza Kiingereza nchini Cameroon wakati wapiga kura walipokuwa wanashiriki kwenye uchaguzi wa rais kumchagua kiongozi mpya kati ya wagombea wanane. Hata hivyo, inaaminika rais mkongwe mwenye umri wa miaka 86 Paul Biya anatarajiwa kupata ushindi akiwa anagombania mhula wake wa saba kuongeza muda wa miaka 36 ambayo amekuwa madarakani. Mapigano kati ya wanaotaka kujitenga wenye silaha na wanajeshi katika majimbo yanayozungumza Kiingereza yamesababisha vifo vya watu 6 Jumapili.
Usalama ulikuwa umeimarishwa katika majimbo hayo na kuna wapiga kura wengi hawakuweza kupiga kura zao kutokana na kwamba wamekimbia miji waliokuwa wanaishi na kujiandikisha na hawakuweza kuruhusiwa kupiga kura katika mji mkuu Yaounde ambako wamepata hifadhi. Karibu watu 200,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano katika majimbo hayo na hivyo kutoweza kushiriki kabisa katika uchaguzi. Na kutokana na wasiwasi wa usalama, idadi ya waliojitokeza kupiga kura katika majimbo hayo ilikuwa ni ndogo zaidi. Akizungumza baada ya kupiga kura yake mjini Yaounde, Rais Biya hakutaja ghasia za wanaotaka kujitenga, bali kasema kwamba kampeni za uchaguzi zimefanyika kwa amani na kuwahimiza wananchi kudhibiti usalama matokeo yatakapoanza kutangazwa. Kiongozi mkuu wa upinzani Joshua Osih anatoa wito wa uwazi katika kuhesabu kura. Matokeo yanatarajiwa baada ya wiki mbili. Na mgombea kiti cha rais wa mrengo mkali wa kulia nchini Brazil, Jair Bolsonaro, amepata ushindi wa asilimia 46 ambao haukutarajiwa, lakini hakuweza kupata kura za kutosha ili kushinda moja kwa moja katika uchaguzi wa rais Jumapili. Kapteni huyo wa zamani wa jeshi tayari amelalamika kuwepo na ubadhirifu wa kura. Hata hivyo, atalazimika kupambana na mgombea wa chama cha wafanyakazi cha mrengo wa kushoto Fernando Haddad hapo Oktoba 28.
Ingawa anahitaji asilimia 50 za kura, lakini uchunguzi wa maoni uliotolewa na
Bolsonaro mwenye umri wa miaka 63, mwenye siasa kali za kulia, aliyesifu utawala wa kijeshi wa kimabavu ulioondolewa miaka 30 iliyopita na kuwatusi wanawake na watu wa jinsia moja wanaopendana pamoja na wakazi wenye asili ya Kiafrika na wazawa, alipata umashuhuri kutokana na kampeni yake kali ya kupambana na kashfa kubwa za rushwa ambazo zinasemekana ndio kubwa huko Amerika ya Kusini. Mpinzani wake wa karibu Haddad wa mrengo wa kushoto alipata asilimia 28 za kura, lakini uchunguzi wa maoni unaonyesha kutakuwa na mashindano makali kabisa wakati wa duru ya pili. Wabrazil wengi hawakupendelea wagombea wao wawili kutokana na misimamo yao mikali, lakini hivi sasa watalazimika kumchagua aliye bora kuliongoza taifa tajiri la Amerika ya Kusini na kuiondoa katika jangwa la rushwa na ukuaji wa kiuchumi.
Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema kwamba anafuatilia kesi ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi aliyetoweka wiki iliyopita na kueleza matumaini ya kupatikana kwake. Shirika la habari la Reuters limeripoti kwamba maafisa wa Uturuki wanaamini kwamba Khashoggi ameuawa akiwa ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul wiki jana, katika tukio ambalo wameeleza kuwa la makusudi lililomlenga mkosoaji mkubwa wa utawala wa ufalme wa Ghuba. Erdogan amewaambia waandishi wa habari kwamba wachunguzi wanatazama video zilizorekodiwa pamoja na kufuatilia watu wanavyoingia na kutoka kwenye uwanja wa ndege, akiongezea kwamba Uturuki itasubiri ripoti ya wachunguzi. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba watu wasiopungua 39 wamefariki na zaidi ya 80 wamelazwa hospitali wakiwa na majeraha ya moto baada ya trela la kubeba mafuta kugongana na gari jingine magharibi mwa nchi hiyo. Ajali hiyo ilitokea katika kijiji cha Mbuba karibu na mji wa Kisantu, kiasi cha kilomita 200 kusini magharibi mwa mji mkuu Kinshasa. Walioshuhudia wamesema kwamba wakazi wa kijiji walikimbilia kuchota mafuta punde tu baada ya ajali kutokea. Moto ulitokea wakati wanachota mafuta na kusambaa hadi katika maboma yaliyo karibu. Wizara ya Afya inasema kwamba watu 20 waliaga dunia papo hapo, zaidi ya 100 walifikishwa hospitali na 19 kufa baadaye. Mkutano kati ya afisa wa ngazi ya juu wa Marekani na wanadiplomasia wa China umeanza leo Jumatatu bila msisimuko wowote. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi wakinyosheana vidole, huku uhusiano kati ya Marekani na China ukiendelea kuharibika. Japo viongozi hao wawili walibadilishana mapendekezo ya kidiplomasia na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano, matamshi yao katika vikao na waandishi wa habari wakati wa kuanza kwa mkutano wao ulikosa msisimuko ilivyo kawaida. Wang amesema kwamba vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa na Marekani pamoja na swala la Taiwan vimesababisha uhusiano mbaya Kati ya nchi hizo mbili. Naye Pompeo akisema kwamba kuna masuala ambayo ni ya msingi ambayo hawakubaliani.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari. Na soko la Kongowea katika mji wa Mombasa nchini Kenya ni miongoni mwa masoko makubwa zaidi eneo la Afrika Mashariki kwa kuwakutanisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali za kikanda. Ripota wetu Salma Mohamed ametembelea soko hilo.
Hili ni soko kubwa linalotegemewa na wafanyabiashara zaidi ya 16,000 na linajumlisha wafanyabiashara wa jumla na wale wa rejareja. Ni soko linalotegemewa katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki kutokana na aina nyingi ya vyakula na bidhaa zingine zinazopatikana hapa. Utapata bidhaa muhimu kama mboga, matunda na nafaka aina mbalimbali.
Kuna tomato zingine tunauza kutoka Tanzania, Moshi, hii njia ya Taveta, kuna zingine zinatoka huku njia ya Horohoro tunazitoa mpaka kule mpakani wa za Kenya na Zambia huku.
Kutokana na uhitaji mkubwa, upatikanaji wa vyakula na ukubwa wa soko, utapata hapa pia fursa ya bidhaa kusafirishwa kutoka nchi za Afrika Mashariki. Biashara huanza mapema mno kabla ya mapambazuko. Magari yanayosafirisha vyakula huanza kuwasili na kufuata mipangilio na ratiba ya kuingia ndani ya soko hili. Bei za bidhaa hapa hutegemea mahitaji ya wateja wa kununua. Wafanyabiashara kutoka mataifa jirani hutegemea soko hili kutokana na faida inayotokana na sarafu ya nchi. Licha ya mkataba wa makubaliano ya soko huru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, bado zipo changamoto ambazo hazijatiliwa maanani.
Upande wa boda, upande wa machungwa hawajai kutuwekea vikwazo na wala hatusumbui. Ukifika unatoa tu sample kwa dokta, inaingia maabara, inachekiwa, chungwa safi, unapewa dokumenti zako, unaondoka. Ila upande wa nanasi walileta kama nanasi, wakasema nanasi nini na nini, lakini juzi wameongea, wameelewana. Nitafarijika sana kwa kitu kama hichi, vikwazo vidogo vidogo ikiwa vinaondolewa.
Ingawa kuna uhuru wa kufanya biashara, wafanyabiashara kutoka mataifa jirani hupendelea kutumia madalali kuuza bidhaa zao. Serikali ya jimbo la Mombasa ndio wasimamizi wa soko hili ambalo hivi majuzi lilikarabatiwa na serikali kuu kwa kima cha dola milioni 5. Kila siku ada inayotozwa wafanyabiashara ni takriban shilingi milioni 5 sawia na dola 50,000 za Marekani. Masuala ya usafi wa soko na usalama ni miongoni mwa changamoto kubwa katika eneo hili ambalo ni maarufu kwa kuwapokea watalii wa kimataifa.
Kuna muhimu sana kusisitiza kama Watanzania, kama vile wao tunawapokea hapa kama mandugu, pia kule authority ya kule wawe wanaweza kuaccommodate wa Kenya ili tupatie wanabiashara fortunes za kazi, ili mtu akitoka Kenya akaenda kufanya biashara kule anajisikia yuko secure.
Hapa ni sokoni Kongowea. Hili ni mojawapo ya soko kubwa la vyakula katika Afrika Mashariki. Kuna wafanyabiashara wa rejareja na wale wanaouza kwa ujumla, na ni soko ambalo linategemewa na Kenya na nchi ya Tanzania. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukran sana Salma Mohamed kwa taarifa hiyo. Na Denis Mukwege, daktari anayesaidia waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono kutokana na vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisherehekea ushindi wake wa tuzo ya amani ya Nobel pamoja na wagonjwa wake katika hospitali mjini Bukavu, mashariki mwa DRC. Watu walifurika wakiimba na kushangilia huku wakicheza katika hospitali ya Panzi masaa machache baada ya Mukwege na Nadia Murad, wanaharakati wa KZ huko Syria, ambaye pia ni manusura wa utumwa wa kingono kutoka kundi la Islamic State, kutangazwa washindi wa tuzo hiyo ya amani ya mwaka 2018. Kamati ya Norway inayoongoza iliyoandaa tuzo hiyo imesema walitunukiwa tuzo hiyo kutokana na juhudi zao za kutaka kutokomeza kabisa harakati za kingono kama silaha katika vita. Mukwege alikuwa katika chumba cha upasuaji wakati alipopewa taarifa za ushindi.
Dunia, ingawa imechukua muda, lakini dunia imeanza kuwasikia wamama, si kuwasikia tu, lakini inatambua na kuelewa shida ambayo mmepitia.
Unaangalia Duniani Leo.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC.
Takriban watu 5,000 hawajulikani walipo katika mji wa Palu huko Sulawesi nchini Indonesia, zaidi ya wiki moja baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililosababisha kimbunga kikali kutikisa eneo hilo. Maafisa wanaamini kwamba idadi kubwa ya watu wamefunikwa na vifusi vya nyumba na matope katika mji ya Petobo na Balaroa zilizoshuhudia uharibifu mkubwa. Katika miji ya Petobo na Balaroa, maporomoko ya udongo na hali ya majimaji wakati wa tetemeko la ardhi na kimbunga kisha kuwafunika watu. Maafisa wa uokoaji wataacha shughuli ya kutafuta miili ya watu Alhamisi wiki hii, huku idara ya majanga ya dharura ikisema kwamba idadi ya watu ambao wamekufa imefikia watu 1763 baada ya tetemeko la ardhi lenye uzito wa 7.5 kwenye kipimo cha Richter kupiga eneo hilo. Mkuu wa shirika la kimataifa la polisi Interpol nchini China aliyejiuzulu katika mazingira ya kutatanisha baada ya kurejea nyumbani kwake anachunguzwa na makosa ya uhalifu. Taarifa ya maafisa wa upelelezi imetolewa wakati mke wake Meng Hongwei ameeleza hofu kwamba maisha ya mume wake yamo hatarini baada ya kupokea ujumbe mfupi wa simu ya mumewe ikiwa na picha ya kisu. Utawala wa Beijing haujasema lolote kuhusu hatima ya Meng ambaye pia ni waziri msaidizi wa usalama wa umma wa China tangu kutoweka kwake kuripotiwa na maafisa wa Ufaransa Ijumaa wiki jana. Mamlaka ya kuchunguza kesi ya ufisadi dhidi ya maafisa wa serikali nchini China imesema Jumatatu wiki iliyopita kwamba Meng anachunguzwa kwa kukiuka sheria na baadaye Interpol ikatoa taarifa kwamba Meng alikuwa amejiuzulu. Na tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 5.9 kwa kipimo cha Richter limetikisa pwani ya kaskazini magharibi mwa Haiti na kusababisha wasiwasi mkubwa kati ya wakazi waliokimbia nyumba zao na kusimama barabarani. Mji wa Port-de-Paix umeshuhudia uzito wa tetemeko hilo. Watu 188 wamejeruhiwa na nyumba kadhaa kuharibiwa. Mwaka 2010 watu zaidi ya 200,000 waliuawa na zaidi ya 300,000 kujeruhiwa vibaya baada ya tetemeko la ardhi kupiga mji huo wa Port-au-Prince.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na nchini Malawi, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi linasaidia maelfu ya wakimbizi kutoka Msumbiji kurejea makwao baada ya kukaa miaka 3 katika kambi ya Luwani. Wakimbizi hao wameeleza nia yao ya dhati ya kurejea nchini kwao baada ya mivutano iliyokuwepo kutatuliwa. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Wakimbizi wameanza kukimbilia nchini Malawi miaka 3 iliyopita kutokana na mapigano kati ya chama tawala cha Frelimo nchini Msumbiji na upinzani wa wapiganaji wa Renamo juu ya mzozo wa uchaguzi wa mwaka wa 2014. Wengi wao wamezungumzia jinsi nyumba zao zilivyochomwa na jamaa zao kuuawa kwa kushukiwa kuwa wamewapa hifadhi wapiganaji wa Renamo.
Ife pomwe tinali ndi asilikaliwo tinali kufupi.
Nyumba zetu zilikuwa karibu na sehemu ambako wapiganaji wa Renamo walikuwa wameweka kambi. Kwa hiyo kila wanapoanza mapigano na mahasimu wao, siku zote sisi tulikuwa waathirika. Walitulazimisha kukimbia makazi yetu ili kutafuta sehemu salama.
Wakimbizi hivi sasa wanaishi maisha ya kawaida.
Tunataka kuanza kupanda chakula chetu, kufanya biashara ili tuweze kujipatia fedha, kwa sababu hapa tumekaa tu bila fedha zozote, kwa sababu hatupewi ajira na hatuna biashara za kufanya.
Wakimbizi wanasema walikuwa wanataka kurejea tangu mwezi Julai, wakati mamlaka nchini Msumbiji iliposema kuwa pande mbili zinazopigana zimesuluhisha tofauti zao na kufikia makubaliano ya amani. Maafisa wa UNHCR wamesema hawajaidhinishwa kuzungumzia kuhusu kurejea kwa wakimbizi kwa sababu idara hiyo ya serikali za Malawi na Msumbiji bado hazijatia saini mkataba wa kurejea kwa wakimbizi hao. Wakimbizi wanasema ingawaje kwa hiari yao wanarejea nyumbani, hali yao ya baadaye haina uhakika wakati nchi ikijitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ndiye sitikudziwa amene awina kuti amene atawineyo kuti apanga zotani.
Hatufahamu watu watakaoshindwa au watakaoshinda watafanya nini baada ya uchaguzi. Hatufahamu kama watakaoshindwa watakubali matokeo. Kwa hiyo ingawaje tunarejea nyumbani, bado tuna mashaka na usalama wetu.
Wanasema wako tayari kurejea kwenye kambi ya wakimbizi kama makubaliano ya amani yatavunjika. Malawi awali Ilikuwa mwenyeji wa zaidi ya wakimbizi 300,000 wa Msumbiji ambao walikimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya takriban miaka 16 ambavyo vilikuwa kati ya mwaka wa 1977 na 1992. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Mpango unaojulikana kama Power Africa Initiative umeleta mabadiliko makubwa ya umeme katika idadi kadhaa ya nyumba kwenye nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara. Makampuni ya Marekani yanashiriki katika mpango huo. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Mariama Diallo.
Ni habari njema kutoka Benki ya Dunia. Nyumba barani Afrika chini ya jangwa la Sahara zimekuwa na viwango vidogo vya umeme unaofanya kazi hapa duniani. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama aliapa kubadili hilo na kuzindua Power Africa Initiative miaka 5 iliyopita.
Tutaanza kuwekeza dola bilioni 7 za rasilimali za Marekani.
Matokeo ya hivi leo, mratibu wa Power Africa Andrew Herscowitz amesema wamepata maendeleo mengi makubwa.
We've helped 9,500 megawatts.
Tumesaidia kufikia makubaliano ya kifedha kwa ajili ya ugavi wa megawati 9500 ambapo zaidi ya watu milioni 50 wana fursa ya kupata umeme kwa mara ya kwanza.
Akiongea katika chuo cha John Hopkins kwa masuala ya mataifa, Herscowitz anasema Power Africa iko kwenye mwelekeo sahihi wa kuunganisha umeme katika nyumba na biashara milioni 16. Hili litafanikiwa ifikapo mwaka 2030. Juhudi hizi zina zaidi ya washiriki 100 ikiwemo makampuni kadhaa ya Marekani ambayo yanajipatia fedha nyingi kwa kusaidia upatikanaji wa umeme barani Afrika.
There are companies like Rickley Hydro.
Kuna makampuni kama Rickley Hydro huko Ohio ambayo yanauza vipuri na vifaa kwa ajili ya miradi midogo ya umeme wa maji, lakini pia kuna makampuni ambayo yanauza kila aina ya vipuri na vifaa ambavyo vinaweza kuuzwa Afrika.
Johannes Urpelainen, mkurugenzi wa masuala ya sera nishati endelevu ISP katika chuo cha Johns Hopkins, amemkaribisha Herscowitz kuzungumza hapo chuoni. Urpelainen anasema Afrika ina njia za kwenda sambamba na dunia.
If you look at, for example, India.
Kama ukiangalia India, kiwango cha uzalishaji umeme kiko katika asilimia 90 na kiwango hicho kinazidi kupanda. Lakini ukiangalia bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara, utaona mwenendo tofauti.
Anaamini kuwa maendeleo barani Afrika hayatokei haraka vya kutosha, kitu ambacho mfanyi biashara wa Marekani Thomas Baibetot, ambaye ana biashara ya nishati ya sola nyumbani kwake nchini Eritrea, anafanya kazi kuleta mabadiliko hayo.
We start with small solar, small lights.
Inaanza na taa chache za sola kwa familia na halafu hilo linakuwa na mahitaji yanayoongezeka. Kwa hiyo Afrika itakuwa na umeme, hilo tunalifahamu. Jambo muhimu ni jinsi ya kuwa na njia bora zaidi na yenye kuleta tija katika ugavi wa umeme.
Lakini Herscowitz anasema urasimu, siasa na serikali ambazo kuna baadhi ya nyakati hazitaki kubadilika zinadumaza juhudi za Power Africa.
The biggest challenge is when a government changes the rules of the game.
Changamoto kubwa ni pale serikali zinapobadili kanuni za utendaji. Kwa hiyo makampuni yamekuwa yakifanya mashauriano kwa miaka kadhaa kwa ajili ya kufikia makubaliano, na ghafla serikali zinasikia kitu kingine na zinataka kitu tofauti, na hapo zinataka mashauriano yafanyike tena.
Anasema kwa hiyo inawakatisha moyo wawekezaji watarajiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, michezo, tuungane na Idi Ligongo kwa habari za michezo. Id, karibu tuarifu yanayojiri katika ulimwengu hivi sasa.
Shukrani kabisa Mary Mgawe. Ni kwamba michezo inatumika kwenye amani huko Sudani Kusini. Sasa baada ya makubaliano kadhaa ya kuleta amani nchini Sudani Kusini kufikiwa, sasa mchezo wa soka unaanza kutumiwa katika kuleta amani nchini humo. Wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali walijumuika katika uwanja ambao umewahi kutumika kwa mapambano ya kivita kucheza na kushuhudia mtanangi wa soka. Michuano hiyo imeandaliwa na Tume ya Umoja wa Mataifa Sudani Kusini, UNMISS. Madhumuni yake ni kuleta amani ya kudumu na kubeba ujumbe wa vijana wa Sudani Kusini, amani ndiyo lengo letu kuu. Wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya Catholic, St Mary's, Stafford International, chuo kikuu cha Juba na Upper Nile walipambana katika soka, lengo likiwa ni kuhamasisha amani nchini mwao.
Zaidi ya washiriki 44,000 kutoka mataifa zaidi ya 120 walijitokeza kushiriki Chicago Marathon hapa Marekani hapo jana Jumapili. Licha ya kufanyika mbio za kawaida, Chicago Marathon pia ilishirikisha washiriki wenye ulemavu wanaotumia viti vya matairi. Idadi ya wanariadha kutoka Uchina imeongezeka na kufikia 2149, jambo linaloonekana kama kuongezeka kwa ushawishi wa mbio hizo. Mwanariadha kutoka Uingereza Mo Farah alishinda mbio za wanaume kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 1, huku mwanariadha kutoka Kenya Brigid Kosgei alishinda kwa upande wa wanawake kwa kutumia saa 2 dakika 18 na sekunde 35. Mbio za marathon za Chicago ni moja ya zile mashuhuri duniani toka zilipoanza mwaka 1977 na kwa mwaka jana zilikusanya dola milioni 338. Nako kwenye tenis ni kwamba mchezaji wa tenis Novak Djokovic anajipanga kuwa kinara katika orodha ya ubora ya wachezaji wa tenis itakapofikia mwishoni mwa mwaka huu wa 2018 kwa kutumia michuano ya wiki hii ya Shanghai Masters nchini Uchina. Mchezaji huyo kutoka Serbia aliongea na wanahabari na kueleza kwamba ataitumia michuano ya Shanghai atakapoanza kukipiga katika raundi ya pili na mchezaji Jeremy Chardy kutoka Ufaransa. Akiwa ni mshindi wa michuano mikubwa mara 14, alishinda mataji mawili ya Wimbledon na US Open kwa mara ya mwisho mwaka huu 2018 na kujiweka katika nafasi ya kumpiku kinara wa sasa wa orodha za viwango vya wachezaji Rafael Nadal. Pia aligusia urafiki wake na Roger Federer aliye nambari 2 ambaye kwa mara ya kwanza walicheza kwa pamoja mjini Chicago mwezi uliopita. Na zikiwa zimesalia siku chache kwa ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA kuanza, timu ya Dallas Mavericks na Philadelphia 76ers zilitumia nchi ya Uchina katika kujiandaa na msimu mpya wa 2018-2019. Timu hizo zilicheza mchezo wa kuwaonyesha mashabiki wao nchini Uchina, ambapo kwa sasa NBA inazidi kupata umaarufu. Ligi ya NBA itaanza kutimua vumbi hapo Oktoba 16 katika msimu ambao kanda ya magharibi inaonekana kuzidisha ushindani baada ya LeBron James kuhamia timu ya Los Angeles Lakers, huku vijana wanaochipukia wakitawala katika kanda ya mashariki. Basi Mary Mgawe, ni hayo tu katika michezo kwa leo, nirejee kwako.
Na hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Usikose kutufuatilia katika mtandao wetu. Naitwa Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington DC kwa niaba ya wenzangu wote. Tuonane tena kesho.